Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mshukuru sana Mungu kwa hii nafasi ya siku ya leo. Naamini kuna mtu ambaye Mungu amemkusudia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu ambacho kimenifurahisha sana na ni shuhuda kubwa kwa ibada ya Ijumaa. Ibada ya Ijumaa tulikuwa tuna maombi maalum ya kuomba kinyume na kila nguvu za uchawi. Sasa kuna mtu mmoja akaniambia aliporudi nyumbani akasikia Roho Mtakatifu anamwambia angalia kwenye pochi. Alipoangalia kwenye pochi akakuta uchawi umefungwa huko ndani ya pochi. Kwa hiyo manake ni Roho Mtakatifu alikuwa anamfunulia kitu ambacho kimejificha, kimebeba uharibifu. Kwa hiyo hizi ibada ambazo zinafanyika zina maana kubwa sana kiroho. Ndio maana wengi wenu utagundua siku ya ibada ndio siku ambayo unapata dharura. Unashangaa shughuli zimekuwa nyingi, unasema ngoja nisiende, nitaenda wiki ijayo. Ukisema tu hivyo tayari kuna gap ambalo tayari limeshatokea. Bwana Yesu asifiwe. Hizi series za masomo na series za maombi zina maana kubwa sana. Unatakiwa uhakikishe haukosi maombi ya Ijumaa na maombi ya Jumapili. Yana maana kubwa sana. Kwa hiyo kwa mfano huyo mtu ambaye Mungu alimfunulia hilo jambo, kama Mungu asingemfunulia kupitia ile ibada ya Ijumaa, maana yake maisha yake yote angekuwa anapitia kwenye kifungo au changamoto za uchawi bila kujua. Lakini Mungu ni mwaminifu, akamfunulia. Na alipomfunulia tayari, kwa kuwa kaisha kiona kitu katika ulimwengu wa nyama, maana yake kwa asilimia kubwa tayari kaisha ishinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza somo zuri sana. Na hili somo title inaitwa Nguvu ya Sadaka. Nguvu ya Sadaka. The power of offering. Nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Katika kitu ambacho ndani ya kanisa akifundishwi sana ni kuhusiana na sadaka. Watumishi wengi hawafundishi sana kuhusiana na sadaka. Na kama hawafundishi sana kuhusiana na sadaka, kuna haki yako kwa Mungu ambayo utaikosa kupitia sadaka. Kwa sababu sadaka katika ulimwengu wa roho ina maana kubwa sana unapomfanyia Mungu ibada. Na ibada ili iweze kukamilika ni lazima iwepo sadaka ambayo inafungamanishwa katika hiyo ibada ili hiyo ibada iweze kuwa kamilifu. Ndio maana hiki kitu upande wa nuruni watu wengi hawakifahamu hiki kitu. Lakini ukienda upande wa nguvu za giza wanajua hizi kanuni, wanajua hizi principle. Ndio maana ukienda kwa mganga, kitu cha kwanza atachokwambia atakutajia sadaka. Bila sadaka mganga hawezi kufanya chochote. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho anajua nguvu ya sadaka. Katika ulimwengu wa roho anajua ibada yoyote, hata kama ni ya nguvu za giza, lazima uambatanishe na sadaka ili ile ibada iwe kamilifu. Na hao waganga wanajua wanachokifanya, wanaangalia level ya kile ambacho unakitaka. Maana yake sadaka zinatofautiana kulingana na level ya kile ambacho unakitaka. Wengine watahitaji kuku, wengine watahitaji mbuzi, wengine watahitaji ng'ombe, wengine wanatoa kabisa kafara za watu. Maana yake katika ulimwengu wa roho wanajua nini ambacho wanakifanya, wanajua nguvu iliyopo katika sadaka. Kwa hiyo sisi kama waamini ni lazima tujifunze na tufahamu nini maana sadaka na kwa nini tuna umuhimu wa kutoa sadaka. Ile sadaka katika ulimwengu wa roho ina maana gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, sadaka siku zote ni lango la baraka. Sadaka ni lango la baraka. Kuna baraka ambazo haziwezi kuja katika maisha yako kwenye uhalisia katika ulimwengu wa nyama bila sadaka. Kwa sababu sadaka katika ulimwengu wa roho ni lango ambalo linatumika kutransform baraka katika ulimwengu wa roho kwenda katika ulimwengu wa nyama. Lakini kitu cha pili, Sadaka ni sehemu ya ibada takatifu mbele za uso wa Mungu. Ili ibada iwe kamilifu ni lazima kuwepo na sadaka. Lakini kitu cha tatu, sadaka ina uwezo wa kuzungumza kwa niaba yako. Sadaka ina uwezo wa kuzungumza kwa niaba yako. Ndio maana kama ulikuwa makini, mtumishi wa Mungu akasema itamkie neno sadaka kabla hajatoka madhabahuni. Na anasema itamkie neno sadaka, unatamani Mungu afanye kitu gani? Maana yake sadaka inaweza ikapokea matamko na sadaka inaweza kaanza kuzungumza kwa niaba ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sadaka inaweza kutumika kufanya agano kati ya Mungu na mtu. Kuna vitu vingi sana kuhusiana na sadaka, lakini leo tutaenda kuangalia baadhi, tutaenda kuangalia vichache ambavyo vitatusaidia sisi kwenye maisha yetu ya wokovu. Lakini kitu kingine unachotakiwa kufahamu, sadaka anapewa nani? Sadaka inavyotolewa ni nani anaipokea? Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kufahamu, sadaka siku zote inaishi. Kuna sadaka walitoa babu zako, walitoa bibi zako, mpaka leo unatembelea baraka kupitia hiyo sadaka waliotoa. Na yamkini hata hujui. Lakini kuna sadaka siku moja walitoa ndo ambayo inakufanya baadhi ya maeneo uone baraka za Mungu kwa ukubwa. Na wengine kuna baadhi ya sadaka ilitolewa kwa miungu na nguvu za giza ndo ambayo inakutesa mpaka leo, kwa sababu ile sadaka inaishi na wewe uko connected kwenye ile sadaka ambayo ilitolewa. Lakini kitu kingine cha mwisho, sadaka inaweza kukusaidia kushinda vita. Vita kinyume na nguvu za giza ambazo zinatumia sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, neno linasema Mungu aliupenda sana ulimwengu, na alivyoupenda ulimwengu akatafuta mtoto wake ambaye ni mmoja wa pekee na wa thamani, akaamua kumtoa kama sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Maana yake kitu cha kwanza ambacho tunaanza kuona kwenye sadaka yoyote lazima kuwe kuna upendo. Hauwezi ukampa usiyempenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye sadaka yoyote lazima kuwe kuna upendo. Mungu mwenyewe anatufundisha kama Jehova Yire, anatuonesha namna alivyomtoa mwanae wa pekee ambaye ni mmoja, hakuna mwingine wa kufananishwa naye, ambaye anamthamini sana kwenye maisha yake, akaamua kumtoa kwa ajili ya ulimwengu, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo sadaka ni kitu ambacho unakithamini sana. Unatoa kitu ambacho unakithamini sana. Lakini kitu cha pili, unatoa kwa unayempenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ujue si wakati tuko Sunday school tulifundishwa sadaka ni change. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna change. Ukipewa shilingi 100 unaenda kuchange 50 50 mbili, 50 moja unaweka mfukoni, 50 moja unaenda kutoa. Ndio tulivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma neno inaeleza kitu cha tofauti. Sadaka ni kitu ambacho unakithamini sana, kwa sababu unayempa ni unayempenda na unayemthamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno linazungumza, akaona hakuna chochote Mungu anachoweza kutoa ili kuokoa ulimwengu. Akaona hawezi kutoa fedha, akaona hawezi kutoa dhahabu, bado hazijafikia thamani ya mtoto wake wa pekee. Akaona duniani hakuna kitu ambacho kinafanana na mtoto wake wa pekee. Kwa hiyo akaamua atoe sadaka mtoto wake wa pekee ili ulimwengu upate kuokolewa. Ndio maana mimi na wewe leo kuna baraka tunaziona kwa sababu kuna mtoto wa pekee alikufa msalabani na damu yake ilimwagika.
Kuna ulinzi ambao tunauona leo ni kwa sababu mtoto wa pekee alikufa msalabani na akasulubiwa. Kwa hiyo tunaanza kujifunza kwa mtazamo wa kimungu namna sadaka Mungu anavyoithamini na namna sadaka ambavyo ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Ndio maana wana wa Israeli kwenye Agano la Kale akawa anawaambia watoe ng'ombe mume mkamilifu. Alikuwa anawajua, asipowaambia watoe mkamilifu watampelekea viwete. Watakuwa wanachagua ng'ombe wale viwete waliokonda ndio wanampelekea sadaka. Unaona, Mungu akasema inatakiwa ng'ombe mume mkamilifu, unblemished kwa lugha ya Kiingereza wanasema. Maana yake kitu ambacho unakipeleka mbele ya uso wa Bwana ni kitu ambacho umekithamini, ni kitu ambacho unakiona ni cha pekee, ndicho ambacho unampelekea Mungu. Watu wengi wamekuwa wakijua Mungu unatakiwa umpelekee chenchi chenchi. Umeshafanya vitu vyako vyote, ile chenchi inayobakia ndio unampelekea Mungu. Kumbe sio kweli. Ni kitu ambacho unakivalue we mwenyewe, kwako kina thamani, ndicho ambacho unampelekea Mungu. Kama kwako hakina thamani, basi ukimpelekea Mungu, Mungu pia kwake hakina thamani. Kwa hiyo kumbe katika ulimwengu wa roho tutaenda kujifunza kuna sadaka zinapokelewa, kuna sadaka hazipokelewi. Mungu apokee kila sadaka. Mungu apokee kila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufungue neno kitabu cha Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 6 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla hajaingia kujifunza kwa habari ya Kornelio, kuna kitu ambacho natakiwa ukifahamu. Katika ulimwengu wa roho kuna kanuni ambayo Mungu anaitumia. Kuna kanuni ya kupanda na kuvuna. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2, neno la Mungu linasema kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna. Maana yake katika ulimwengu wa roho zipo season mbili, au kuna nyakati mbili tofauti. Kuna nyakati ambayo ni ya kupanda. Ndio maana baadhi ya watumishi wanaita sadaka mbegu. Kuna season ya sowing, unapanda, na kuna season inafika ya kuanza kuvuna kile ambacho umepanda. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anafanya maombi, anapanda. Mtu anaweza akawa anafunga, anapanda. Mtu anaweza akawa anatoa sadaka, anapanda. Inafika kipindi inakuwa ni season ya kuvuna. Na hiki kitu kitakusaidia sana kupata majibu kwa nini umeomba kwa muda mrefu na baadhi ya maeneo hujaiona matokeo. Kwa sababu unataka kuvuna ambacho haujapanda katika ulimwengu wa roho. Hauwezi kuvuna ambacho haujapanda. Hiyo ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Ni principle ambayo ipo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna lile neno la kitabu cha Yoeli anasema nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu. Maana yake vitu vyako vinavyoharibika wanakuwa wamekuharibia ule muda wako ambao ulipanda, ule muda wa kusubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda wa kusubiria wakati unapanda, afu kuna muda wa kuanza kuvuna.
Ndio maana kwenye chochote kile cha kiroho ni lazima uanze maandalizi mapema. Kwa mfano, mtoto wa kike anataka kuolewa, ni lazima ndoa yake aanze kutengeneza miaka 5 kabla hajaingia kwenye hiyo ndoa. Ni lazima aanze kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya miaka 5 anaanza kuvuna kile alichokipanda. Watu wengi wanatamani kuingia kwenye breakthrough kabla hawajapanda hicho ambacho wanataka kukiona. Mtu anaingia kwenye ndoa mwaka huo huo na ameomba mwaka huo huo. Maanake huyo mtu hajapanda hicho kitu. Mimi kuna vitu nilivyombea miaka 6 iliyopita, leo ndo naanza kuviona. Miaka 6 iliyopita. Maana yake katika hicho kipindi ilikuwa ni majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna. Muulize mwenzako, wewe umepanda nini katika ulimwengu wa roho? Atakuwa mwenyewe anajua. Roho Mtakatifu atakuwa anamuuliza umepanda kweli au unataka tu kuvuna? Kwa hiyo ukitaka kupata gari, ukitaka kupata magari, ni lazima uanze kupanda kile ambacho unataka kukipata. Alafu utengeneze mazingira hicho kitu kuonekana katika ulimwengu wa nyama. Ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Usipoijua hii kanuni, hauwezi ukaviona baadhi ya vitu katika maisha yako. Hata uombe vipi hauwezi ukaviona, kwa sababu ndo kanuni katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu ameiweka. Ukitaka kuwa na nyumba nzuri, lazima uanze kuomba leo miaka 5 kabla au miaka 10 kabla. Alafu itafakari ile nyumba ni aina gani ya nyumba ambayo unataka kuijenga. Alafu unapanda kwa maombi, unapanda kwa sadaka, unapanda mapema. Alafu ikifika ule wakati wa kuvuna, unaanza kuona manifestation ya kile ambacho ulikuwa unakiomba. Watu wengi wanataka kuona manifestation, lakini hawataki katika kipindi cha preparation, kipindi cha kupanda. Ndio maana mimi napenda sana tujifunze kanuni za kiroho ili ziweze kukusaidia kwenye maisha yako ya kiroho. Kwa sababu nikikwambia pokea, nisipokufundisha kanuni za kiroho, hauwezi kupokea hicho ambacho unatakiwa kupokea. Kwa sababu hizi ni principle, ni kanuni za kiroho ambazo zipo. Na hizi kanuni sio kwamba Mungu ameziweka kwa waamini tu, watu waliookoka. Kuna watu wa mataifa ambao wanazijua hizi kanuni na wanafanikiwa sana kwenye maisha yao, kwenye eneo la uchumi na maeneo mengine. Kwa sababu ni kanuni za kimungu ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Haijalishi ni mtu aliyeokoka au mtu ambaye hajaokoka. Mtu yoyote akiapply hizi kanuni lazima afanikiwe katika maisha yake. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna watu hawamwamini Mungu unayemwamini wewe, lakini jinsi wanavyozifahamu kanuni katika ulimwengu wa roho unashangaa wamefanikiwa kuliko wewe. Alafu unasema Mungu mbona umeniacha? Sio kwamba Mungu amekuacha, watu wangu wameangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo lazima tuzifahamu hizi principle. Wale wote unaoona wako top 10, wewe nenda kafuatilia historia zao. Utagundua wengi wao ni watu ambao most of them they are givers, ni watoaji. Naomba nisomee mstari wa kwanza.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia.
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Huyu Kornelio, neno la Mungu linaanza kutuintroduce nafasi aliyokuwa nayo. Na unatakiwa uanze kujifunza kitu. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nafasi ambayo unatamani kukaa na sadaka. Huyu Kornelio Mungu alimwamini na akampa nafasi ya kuwa akida kwa sababu ya sadaka alizokuwa anazitoa mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo kuna nafasi ambazo unazitamani kukaa. Hizo nafasi hauwezi ukazipata kama you are not a giver. Kwa sababu Mungu anakuamini, kuna watu anawaweka chini yako. Kumbuka tunavyomzungumzia huyu akida wa kikosi cha Kiitalia kilichoitwa Kiitalia, manake kulikuwa kuna watu 600 wako chini yake. Kwa kabla Mungu hajakupa nafasi yoyote ambayo ni kubwa, Yamkini Mungu ameweka kampuni kubwa ndani yako. Yamkini Mungu ameweka biashara kubwa ndani yako. Anasema kuna watu ambao natakiwa niwalete kwenye maisha ya huyu mtu. Nikiwaleta hao watu, huyu mtu atakuwa ni giver kwa ajili ya hao watu ambao wako chini. Kama bado hujawa giver, Mungu atachofanya ataendelea kukutengeneza taratibu mpaka utapokuwa na vigezo vya kukaa kwenye hiyo nafasi, ndipo atakapokuweka kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu kuna wengine hapa Mungu akikuangalia ni bilionea wa Tanzania, lakini ndani yako ameweka huduma ya kutengeneza vituo vya watoto yatima. Ndani yako ameweka huduma ya kutengeneza vituo vya wajane. Na hicho kitu kinapiga kelele kila siku, lakini akichungulia anaona bado hujajifunza kutoa. Anaona hata nikileta hawa wajane watateseka, hata nikileta hawa yatima watateseka, bado kuna kitu hajajifunza. Kwa hiyo Mungu anachofanya anakusubirisha kwanza mpaka utavojifunza kuwa giver, zile baraka za Mungu zinaanza kuja katika maisha yako kuwa halisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu akida ambaye ni Kornelio, Mungu alimwamini akampa nafasi inayoheshimika kwa sababu alijua wale watu 600 wakiwa chini yake, huyu akida atawapa, atakuwa ni giver, atawa impact. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watajifunza kutoka kwake. Na wengine wanasema mimi mbona bado sijashika nani mamilioni, sijashika mabilioni. Sio lazima ushike mabilioni. Mungu ana kanuni zake, anaanza kujaribu taratibu. Mungu naomba unisaidie, naomba unisaidie. Ukinisaidia nitajenga hekalu lako. Anaingiza milioni 1. Umejisahau hujatoa hata buku. Anasema bado. Anasema bado, bado, bado. Anakusubiria tena, anaingiza milioni 2. Umejisahau. Anasema wa huyu mwanangu bado. Na Mungu huwezi kumdanganya kwa sababu Mungu ni roho, anatuchunguza, anajua nia zetu. Kwa hiyo anakupa tu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa bado hujaqualify, bado hujapita kwenye hiyo test. Kwa hiyo bado anazidi kukuweka kwenye hilo eneo. Ndio maana kuna vitu vingine wala hujalogwa wala sio mizimu. Ni Mungu tu anakutrain. Na sio tu kwamba anakutrain, ni kwa sababu ya kitu kilichopo ndani yako. Imagine Mungu anakuandaa kuwa na kanisa la watu 100,000 na ni mtumishi wa Mungu, afu you are not a giver. Kwa hiyo lazima Mungu akusubirishe kwenye hilo eneo. Kuna kitu mimi nilikuwa najifunza sana kwa yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa Nigeria, yule aliyefariki. Alikuwa a giver. Alikuwa na impact society kwa namna alivyokuwa anatoa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni kanuni ambazo unajifunza zitakusaidia wewe na mimi, wote zitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ambao wako upande wa pili hawajaokoka, lakini wanafahamu hizi kanuni na wanazitumia, wanafanikiwa. Ndio maana kushangaa, mbona watu wa mataifa wanafanikiwa, mimi sifanikiwi? Nenda kaangalie, chunguza maisha ya watu. Kwa hiyo tunaanza kuona kwa Kornelio ile nafasi ambayo Mungu alimpa, alimwamini kwa sababu Kornelio ni giver, ni mtoaji. Nakumbuka katika season ambayo tunaenda, tunasema ni injili kwa njia ya matendo. Sio injili kwa njia ya porojo, kwa njia ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Injili kwa njia ya nini? Ya matendo. Mtu asiyeamini inatakiwa asaidiwe na sisi ambao tunaamini ili aanze kumpenda Mungu wa sisi ambaye tunaamini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa pili.
Mstari wa pili. Mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Neno la Mungu linaanza kutaja sifa za Kornelio. Kumbuka Kornelio hajajazwa Roho Mtakatifu wala hajaokoka. Alikuwa ni Gentile, wanaita watu wa mataifa. Hajajazwa Roho Mtakatifu wala hajaokoka. Lakini neno linaanza kutaja sifa za Kornelio. Sifa ya kwanza wanasema alikuwa mtaua.
Sifa ya pili wanasema alikuwa ni mchaji wa Mungu. Lakini hakuwa mchaji wa Mungu peke yake, anasema yeye na nyumba yake. Na sifa ya nne ambayo nataja, wanasema alikuwa anatoa sadaka nyingi. Sijui kwa nini neno la Mungu linasema nyingi, hajasema sadaka. Kumbe hajasema tu sadaka. Alikuwa anatoa sadaka nyingi. Nitaelezea hapo kwa nini neno la Mungu linasema sadaka nyingi. Lakini kitu kingine cha mwisho, sifa yake ya mwisho, alikuwa anamuomba Mungu daima. Kumbuka Kornelio ni mtu ambaye hajampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake, hajajazwa na Roho Mtakatifu, ni mtu ambaye alikuwa ni Mroma. Lakini sifa ambazo zinatajwa hapa ni sifa ambazo Mungu anazitafuta kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anapita Kaisaria, akamuona mtu mmoja ni mtu wa tofauti ambaye ni Kornelio. Na akaangalia sifa zake alizokuwa nazo. Sifa ya kwanza alikuwa ni mtaua. Sifa ya pili alikuwa ni mchaji wa Mungu. Sifa ya tatu alikuwa anatoa sadaka nyingi. Sifa ya nne alikuwa anamuomba Mungu daima. Kwa hiyo Mungu akiangalia akabanwa, akaona hapana, huyu mtu lazima nimbariki aende kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo kumbe tunaanza kujifunza kuna watu hawajaokoka lakini wana sifa zote ambazo Mungu anazitaka. Hawajaokoka ila wana sifa zote ambazo Mungu anazitaka. Akiangalia anaona wataua, akiangalia anaona ni wachaji wa Mungu, akiangalia anaona anatoa sadaka nyingi, akiangalia anaona wanamuomba Mungu daima. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, hao watu lazima wabariki. Kwa hiyo kuna watu wengine wala sio Wakristo, lakini Mungu anawabariki kwa kiwango kikubwa, kwa sababu akienda akiangalia sifa, Mungu anabanwa, anaona hamna namna, lazima huyu mtu nimbariki na hizi baraka zake ziwe halisi katika ulimwengu wa nyama. Sifa ya kwanza, natamani tuanze kuziangalia hizi sifa. Sifa ya kwanza, neno la Mungu linasema alikuwa mtaua. Mtaua, neno la Mungu linazungumza ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha matakatifu. Ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine lifestyle, aina ya maisha unayoishi inaweza ikasababisha Mungu akubariki au asikubariki. Hata kama tukiomba mpaka jasho likitoka, hata kama tukiomba mpaka sauti zikikauka, aina ya maisha unaoishi yanaweza kawa sababu ya kuona baraka zako au inaweza kawa sababu ya kutokuona baraka zako. Kornelio alikuwa anaishi maisha matakatifu. Kwa Mungu yamkini akimwangalia alikuwa anaishi maisha matakatifu kuliko hata Wayahudi. Hiyo ndo kanuni ya kwanza katika ulimwengu wa roho. Kuna aina ya maisha usipoyaacha huwezi kuziona baraka za Mungu katika maisha yako. Mimi nilipokuwa nakunywa pombe, yani sioni baraka yoyote kuna uchumi. Yani sioni yoyote. Yani sioni chochote. Nilivyoacha tu kwanza nikashangaa maisha ya utumishi yamebadilika. Maisha ya uchumi yakaanza kubadilika. Kila kitu kikaanza kubadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho ulevi ulikuwa unanizuia kubarikiwa. Sasa nimejitolea mfano mwenyewe, sio kwa sababu mtumishi anatolea mfano watu. Sasa nimejitolea mfano mwenyewe. Nimejitolea mfano mwenyewe. Sio kwa sababu huyu mtumishi anatolea tu mfano, mimi nimejitolea mwenyewe. Nilikuwa naenda kwenye ibada, nikitoka hapo naenda kujificha. Henken kidogo nini? Mungu anasema subiri. Ananinyosha. Ananinyosha taratibu tu. Au tena Mungu hana haraka. Kama ubadiliki, yeye anaendelea kunyosha tu. Anakushughulikia tu, anakushughulikia. Hata watumishi wakienda wakibandika mkono, pokea, Mungu yeye anakushughulikia tu. Utaona anakushughulikia. Utakemea mizimu ya bibi wala haipo, anasema umetusingizia. Umetusingizia. Kuna mtu mmoja mzimu wa bibi ukasema mimi umenisingizia, huyu ni yeye mwenyewe anakunywa pombe. Wanasema huyu huwa ana kiu ya pombe yeye mwenyewe. Huyu umenisingizia mzimu wa bibi unasema. Yaani mimi wala umenisingizia. Kwa hiyo kulingana na aina ya maisha unaoishi unaweza ukachukia wokovu.
Unaweza ukachukia wokovu, mimi nakwambia kabisa. Ndio maana kuna viwango vya kumuona Mungu. Ukiwa unavitamani katika maisha yako, ni lazima uchague kutoa sadaka maisha yako, kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho neno la Mungu linaeleza, huyu Kornelio, sifa ya pili aliyokuwa nayo, anasema alikuwa ni mchaji wa Mungu. Alikuwa na roho ya kumcha Mungu ndani yake. Maana yake Kornelio japokuwa hajaokoka, japokuwa hajampokea Roho Mtakatifu, lakini alikuwa anatenda mapenzi ya Mungu. Anatenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaweza ukashangaa hata kwa nini Kornelio hajaokoka na wala hajajazwa Roho Mtakatifu afu malaika anamtokea. Nitakueleza sababu kwa nini haumuoni malaika. Malaika sio anaonekana tu, kwa nini haumuoni malaika? Nitakueleza sababu. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuona malaika, sasa fungua macho nione malaika. Nitakueleza kwa nini huoni malaika. Kuna sababu. Kuna sababu. Lakini sifa ya tatu inasema alikuwa anatoa sadaka nyingi. Neno la Mungu lingeweza kutuambia alikuwa anatoa sadaka, lakini linaenda mbali zaidi, linatueleza hadi kiwango cha sadaka alizokuwa anazitoa. Maana yake kuna kitu tunaanza kujifunza. Mungu ni Mungu wa viwango. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa viwango. Kwa hiyo Mungu anaangalia quantity na quality ya sadaka. Anaangalia ubora na ukubwa wa sadaka uliyoitoa. Na kumbuka, tunapoongelea ukubwa wa sadaka uliyoitoa inategemeana na maisha ya mtu. Kila mtu inatofautiana na maisha yake. Yesu alikaa kwenye chombo cha sadaka akamwona yule mjane anatoa senti 2. Kwake zilikuwa kubwa sana kwa Yesu. Zilikuwa kubwa sana kwa Yesu hizo senti 2. Kulingana na maisha aliyokuwa nayo kipindi hicho huyo mjane. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alipigika. Sasa siku hiyo akaenda, huyo mtu yuko Dar es Salaam, akaenda, alikuwa na shilingi 2000 mfukoni. Na hiyo 2000 anatakiwa ale, inatakiwa ni nauli. Usishangae kula 2000 inatosha. Hiyo 2000 inatakiwa ale, inatakiwa nauli. Lakini akasema hii shilingi 2000 nilionayo leo sitafanya chochote, nitaenda nitaitoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu. Huyo mtumishi wa Mungu yupo Dar es Salaam. Ndio alikuwa anatusimulia hicho kisa. Huyo mtu hiyo shilingi 2000 alivyoenda kuitoa kwa huyo mtumishi wa Mungu, kuanzia siku hiyo maisha yake yakabadilika. Alikuwa hajawahi kwenda Europe. Mara ghafla tukasikia yuko Norway, mara tukasikia yuko Sweden, mara tukasikia yuko UK, mara USA, mara karudi Tanzania. Yaani anaenda kama anavyoenda Kariakoo. Kwa hiyo kwa Mungu ile shilingi 2000 ilikuwa ni sadaka kubwa sana mbele za uso wa Mungu. Akiangalia maisha ya yule mtu na ile sadaka aliyoitoa, Mungu akaithamini sana sadaka ya yule mtu. Na lilikuwa ni lango la baraka zake za uchumi kufunguka. Kwa hiyo tangia alivyoitoa ile sadaka, Mungu akaanza kushughulika na mambo yake. Mungu akaanza kushughulika na mambo yake. Akajenga nyumba nzuri sana. Lakini ni siku moja tu shilingi 2000 aliyoitoa sadaka. Mungu aliithamini sana. Mungu aliipokea sana ile sadaka. Kumbuka, unapotoa sadaka sio unampa mtu, ni Mungu. Mungu anaangalia ndani ya moyo wako. Ndio maana anasema wakati mwingine sadaka inatakiwa kuwa siri. Sio lazima kila mtu ajue. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuangalia ndani ya moyo wako. Unafahamu ile nyimbo toa ndugu, toa ndugu, ile ya Sunday school. Kuna watu walikuwa hawaendi Sunday school. Ulicho nacho wewe Mungu anakuona. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Mungu apokei kila aina ya sadaka. Anaangalia quality, anaangalia quantity ya sadaka uliyoitoa. Mfano mzuri, mwangalia Abili na Kaini. Wote walitoa sadaka, lakini Mungu hakuzipokea zote. Alipokea sadaka ya Abili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa quality.
Watu wanajua vitu vilivyo mabaki ndio vya kwenda kumpa Mungu. Unapiga bajeti yako, ile change inayobaki ndio kwenda kumpa Mungu. Mungu akikuangalia anasema huyu hajui hata kama hiki ambacho anapiga mahesabu ni mimi ndiye mpa. Hata kesho yake hajui itakuwaje. Ajui hata hiki kidogo anachopigia hesabu. Unapanga budget, sijui kodi nitalipa kiasi fulani, sijui mtaweka mafuta kiasi fulani. Mungu anakucheki tu. Nimempa mimi. Maana yake chochote ambacho unataka ukifanya, unatakiwa kuanza na Mungu kwanza. Kwa hiyo kuna watu wengi Mungu akiwaangalia hapa mlipo, hamna ulinzi wa Mungu. Kwa sababu hakuna connection ya kitu ambacho unakimiliki na Mungu. Hamko connected. Na sadaka wakati mwingine sio jambo jepesi. Wewe kumbuka yule mjane wa Sarepta. Elia ameenda. Elia alipofika pale akamwambia una nini? Akasema nina konzi la unga katika pipa na mafuta madogo katika chupa, mafuta kidogo katika chupa. Elia akamwambia nipikie kwanza mimi. Umeona Elia alivyosema? Yaani sio vyepesi. Anamwambia yule mjane, hilo konzi la unga nipikie kwanza mimi. Nakumbuka yule mjane ana mtoto wako wawili. Ingekuwa na Elia ndio yuko saizi, sijui huyo mtumishi angetrend. Angetrend kwenye YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia yule mwanamke mjane wa Sarepta, anasema nipikie kwanza mimi, alafu ndo mtafata nyinyi. Kumbuka ni chakula cha pekee ambacho mama amebakiwa nacho. Hana kingine, amebakiwa nacho hicho tu. Maana yake Elia katika ulimwengu wa roho alikuwa anaelewa kanuni na principle. Chochote ili kiweze kuongezeka ambacho kipo kwenye mikono yako lazima kiwe connected na ufalme wa Mungu. Kama hakiko connected na ufalme wa Mungu hakiwezi kuongezeka, na hata kama kikiongezeka kinakuwa hakina ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Elia anamwambia yule mjane wa Sarepta, anamwambia nipikie kwanza mimi. Na napenda sana ule mjane, akaenda akapika. Alipoenda akapika akampa Elia. Alipompa tu Elia akamtamkia, akasema pipa lako la unga halitapungua wala mafuta yako katika chupa hayataisha. Lakini ilikuwa ni kamtego kadogo. Hivi saizi ninavyozungumza kuna wengine mmeishia kwenye huo mtego. Umeambia hilo konzi la unga nipe, na unasikia kabisa sauti inasema. Unajua watu sauti ya Roho Mtakatifu wanapenda kusikia kwenye vitu vingine, sio kwenye hela. Unaisikia kila siku. Alafu hiyo ndio unaisikia vizuri, masikio yamefunguka. Unaisikia kwa ndani tu kinatoka kila siku. Toa, toa hii sadaka, toa. Lakini hautaki. Kwa hiyo kuna wengine sauti unaisikia. Unatamani usisikie. Unatamani tu usikie kwenye vitu vingine sauti ya Roho Mtakatifu. Ila kwenye sadaka hutaki kuisikia. Unatamani usikie kwenye vitu vingine. Kwa hiyo kuna watu Mungu akiwaangalia umestaki, anakwambia nipe hilo konzi, nipikie kwanza mimi. Na wewe bado unajiuliza, na Mungu anakusubiria. Anakwambia kila siku ukienda kwenye maombi unasema naunga kidogo konzi moja na mafuta kidogo kwenye chupa, anasema nipe kwanza mimi. Alafu na wewe unakaza. Na Mungu naye anakaza. Hivyo hivyo. Mungu naye anakusubiria. Tusubiriane, tusubiriane. Kila siku ukienda unasikia ndani yako kabisa inaongea ndani yako. Unajua kabisa huyu ni Mungu. Kwa sababu shetani hawezi kuambia utoe sadaka. Toka lini shetani atakwambia utoe sadaka? Ajipendi. Akwambia utoe sadaka. Nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anasikia sauti inamwambia toa milioni 7. Na alikuwa ndo saving balance yake yupo kwenye account milioni 7. Akaenda kwa mtumishi mmoja wa Mungu akamuuliza, hii sauti itakuwa ya shetani au ya nani? Eti ananiambia mimi nimefanya saving yangu miaka 5 nitoe milioni 7. Hii sauti itakuwa ya shetani. Yule mtumishi wa Mungu akamwambia hakuna mwingine anaweza kuambia utoe sadaka kama hiyo zaidi ya Mungu. Na alivyotoa, alikuwa anatoa kwa maelekezo. Sio utoe tu, toa kwa maelekezo. Na wewe umesikia kabisa ni Roho Mtakatifu. Sio kaenda kutoa kwa chuma ulete. Bwana Yesu asifiwe. Basi alivyotoa tu milango yake ya uchumi ikaanza kufunguka. Alikuwa anacheza mara nyingi kwenye milioni 7 azidi 10, akafika mpaka 150, akafika 200, akafika 300, akafika 400, 500 mpaka 600. Sasa hizi ninavyozungumza 600, yani hizo transaction anazozifanya sio kwamba ndo balance yake, anao balance zaidi ya hiyo, lakini hizo transaction milioni 600. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha nne ambacho anaeleza kuhusiana na Kornelio, Kornelio alikuwa ni muombaji.
Sio alikuwa anaomba akienda tu kwenye ibada, Hajaokoka lakini ni muombaji. Kwa hiyo kuna watu hawajaokoka lakini wanakuzidi wewe kuomba. Mungu anasema ngojeni wabariki hao wanaoomba. Wewe saa 9 usiku umelala, umejifunika, amen, uko kwenye blanketi. Alafu unasema I want to be rich. You want to be rich? Saa 9 umejifunika kwenye blanketi, yani unasema amen, uko ndani ya blanketi. Unaomba dakika moja. Kitu gani ambacho kitakutofautisha na watu wengine Mungu atakapokuwa anapita? Lazima uwe na kitu ambacho ni extraordinary. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anapita katika ule mji wa Kaisaria, akaangalia akaona mtu mmoja anaitwa Kornelio, ana uombaji usio wa kawaida. Na alivyoangalia akaona huyu mtu siwezi kupita bila kumbariki. Lazima nimbariki. Na mara nyingi watu wanaomba sana hawasemi, kimya kimya tu. Kuna sema ita mahali pasiri. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pasiri. Unaomba wewe na Mungu wako kwa siri. Kuna wengine kuomba mpaka wote nzi anakukimbiza na panga. Unasema hadi nzi kapata nguvu wapi? Za kunikimbiza na panga? Hapana, leo naomba. Raba shata raba. Unaanza kuomba. Unaanza kuomba. Unajua kuna mizimu mingine haitoki, unajua kwa sababu gani? Mungu anaiacha kwanza. Kwa sababu kuangalia kwanza sio muombaji. Kwa anaiacha ile mizimu ikutoche. Ikisha kutocha ikutoche mpaka ujifunze kuomba, afu hiyo mizimu ndio itaondoka. Hii mizimu mbona imening'ang'ania? Anakufundisha kuomba. Kwa sababu kule anakokupeleka anakufundisha kuomba. Kwa ile mizimu unashangaa tu inaendelea kutandika. Kila ukienda kule maombi na kutandika. Unasubiria watumishi wa Mungu waombe. Wewe mwenyewe uombi. Kwa sifa ya Kornelio inatuonesha nyingine, ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuomba japokuwa hajajazwa Roho Mtakatifu, japokuwa hajaokoka, lakini ni mtu ambaye anapenda kuomba muda wote. Anapenda kuomba muda wote. Muulize mwenzako mara ya mwisho ameomba lini? Tena kwa watumishi ambao unakembea nguvu za giza, alafu unaomba lisali moja nusu saa umesinzia, alafu unakuja unapiga piga makelele nguvu za giza. Come out, come out, wakati unaomba tu dakika 20 umesinzia. Yaani wewe una hatari. Watakutandika hutaamini. Yaani lisali moja umesinzia, unaomba nusu saa mtumishi umesinzia. Wewe hauna tofauti na waumini, hauna tofauti. Yaani pastor wa kanisa amelala, analala usiku. Wewe hauna tofauti na waumini. Hakuna tofauti. Yaani wewe umetandikwa, pastor umetandikwa. Unalala mpaka asubuhi, mpaka kuna kucha kabisa kukuliko. Hey. You are not serious. You are not serious. Alafu unakuja unasema come out, come out. We watakunyosha. Yaani ukiona bado hujafika hizo dimension, bora utulie uwe mpole, acha tu kwanza. Acha tu kwanza. Acha tu kwanza. Acha tu kwanza. Kwa sababu hiyo ni principle, ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Usipo apply hii principle, Mungu anakuwa na jambo na wewe. Chochote ambacho kinatokea, Mungu anakutrain. Kuna kipindi wana wa Israeli waliingia Kanani, Mungu akaacha kabisa makabila karibia matano. Na akasema sababu nimeacha makabila kwa sababu hao watu bado hawajajifunza vita. Kwa hiyo kuna vita vingine Mungu anakufundisha, kuna makabila anayaacha ya kuminyaminya kidogo. Unashangaa usiku saa 9 umeshtuka. Wewe unadhania umeshtuka bahati mbaya, Roho Mtakatifu anakuamsha. Alafu unang'ang'ania kurudi kulala. Unarudi tu kulala, anakuja mzimu wa babu. Unakutandika kweli kweli. Au anakuja spiritual husband. Kumbe Mungu anakuamsha, anakwambia omba, you need to pray. Wewe unarudi kulala. Kuna wengine tena ni wagumu, mnaamshwa karibia mara 5 au mara 6, unarudi tena kulala. You are not serious. Nasema nishangaa tu, afu siku hizi sipatagi usingizi, unakata ghafla. Nani alikwambia unakata ghafla? Roho Mtakatifu anakuamsha uombe. Uombe, anakuamsha uombe. Wewe unarudi kulala. Kuna wengine vifungo ambavyo vinakutesa ni kwa sababu tu hauombi. Ni kwa sababu hujajengea ratiba ya kuamka usiku na kuomba. Kama unaanza, sio lazima uombe masaa 20, unaweza ukaanza dakika 10 kila siku, dakika 20 kila siku, nusu saa kila siku. Kila siku.
Kwa siku moja nusu saa, kila siku kwa siku moja lisali moja unampa Mungu wako. Kumbuka anakwambia adui anazunguka kama simba alaluaye, anatafuta kumlalua. Anasema nitampata wapi? Akimpata wanakutandika mpaka makamasi yanatoka. Na wewe ukiwapata inatakiwa uombe mpaka vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine breakthrough zenu ni kwa sababu tu hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Umeona sasa? Kornelio hajajazwa Roho Mtakatifu wala hajaokoka, lakini kuna kitu cha kushangaza kinatokea. Kornelio saa 9 mchana anaona maono waziwazi. Kwa watu ambao wanafahamu kwa habari ya prophetic watanielewa kitu ambacho nazungumza. Kuna aina nyingi ya vision, kuna open vision na kuna inward vision. Kornelio alichokuwa anakiona, alikuwa anaona open vision. Hajafunga macho wala hajafanya nini, lakini anaona katika ulimwengu wa roho. Maana yake kwenye level ya unabii ni level kubwa sana ya maono. Sio kila mtu anaweza kufika hiyo level. Sasa unaweza ukaanza kuona kulingana na hizi sifa ambazo alikuwa nazo Kornelio, mahusiano aliyokuwa nayo na Mungu. Kuna dimension, kuna viwango vya kumuona Mungu katika maisha yako. Lazima uwe na sifa hizo ambazo nimezitaja hapo juu. Kornelio ghafla anashangaa katika maono saa 9 mchana anamuona malaika na anafanya conversation na malaika. Na kumbuka hii ya dimension ni watu wachache sana wanafika hiyo dimension. Kuna wengine ni watumishi wa Mungu lakini hawafiki hii dimension. Lakini Kornelio hajajazwa Roho Mtakatifu wala hajaokoka, lakini anaona open vision. Maana yake kuna kitu cha kuanza kujifunza. Ukiwa ni mtoaji mzuri wa sadaka, Mungu anaanza kushughulika na maisha yako. Kuna vitu ambavyo Mungu ataanza kuonesha. Mungu ataanza kufungua macho yako. Hauwezi ukakosea kufanya vitu katika maisha yako kwa sababu Mungu anajifunua kama kiongozi. Kornelio anafanya conversation, majadiliano na malaika. Kumbuka hii nimesema ni dimension kubwa sana ya kinabii. Kuna dimension ya kwanza ambayo watu wanasikia sauti kupitia Roho Mtakatifu. Lakini Kornelio anaona maono wazi na anasikia sauti ya Mungu kupitia malaika. Kwa sababu ya hizo sifa zilizotajwa hapo juu. Kwa hiyo kuna watu wengine hawajaokoka, wapo huko mitaani, malaika wanawatokea. Wanazungumza nao, wanawapa direction. Fanya biashara hii, fanya kazi hii, omba hivi, wanapewa maelekezo kwa sababu ya mahusiano yao walionao na Mungu. Mimi nimeokoka, mbona vitu haviendi? Kuna watu wana mahusiano na Mungu kuliko wewe uliokoka. Wapo huko mtaani, wapo. Na wanafanikiwa sana hao watu. Hao watu wana prosper sana kwa sababu Mungu anaanza kushughulika na maisha yao. Anaanza kuwapa maelekezo nini cha kufanya, nini ambacho hutakiwi kufanya. Anafungua macho yao. Kama Mungu aliweza kufungua macho ya Kornelio na masikio, akaanza kusikia sauti ya malaika na akaanza kumuona malaika, akaanza kuongea naye. Maana yake kuna level ya mahusiano Mungu anaweza akafungua masikio yako na macho yako ukaanza kuona fursa za biashara ambazo watu wengine hawawezi kuziona. Mungu anaweza akafungua macho yako ukaanza kuona fursa kwenye investment ambazo watu wengine hawawezi kuona kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu. Kuna level ya mahusiano na Mungu, kabla ajali haijatokea Mungu anakuonesha katika maono. Kabla gonjwa halijaja Mungu anakuonesha katika maono. Kabla ndoa haijapigwa Mungu anakuonesha katika maono. Kwa sababu ya mahusiano ulionao na Mungu. Kunapokuwa kuna vita kazini kwako, Mungu anakuonesha kabla, ombea hiki kitu kabla hakijatokea. Kwa sababu unakuwa na mahusiano na Mungu katika ulimwengu wa roho. Nakumbuka huyu Kornelio, kuna kitu ambacho nikipenda sana kuhusiana na Kornelio. Neno la Mungu linasema hii tabia aliyokuwa nayo Kornelio ya kumcha Mungu aka impact mpaka nyumba yake. Nyumba yake yote wakawa na tabia ya kumcha Mungu. Yaani popote anapokuwepo Kornelio, wale watu either wanataka au hawataki, lazima wamjue Mungu wa Kornelio. Kwa sababu wakiangalia namna anavyotoa, Wakiangalia namna alivyo na upendo, wanatamani tu amjue Mungu wa Kornelio. Unajua kuna watu wengine hapa ukutana nao mitaani huko, kaambia Bwana Yesu asifiwe, anaitikia chini. Shwari shwari. Anainama chini shwari. Kwa sababu anajijua hiyo salamu haiendani na maisha anayoishi huko mtaani. Anaitikia chini chini. Shalom, Bwana Yesu asifiwe, shwari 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 shwari. Hata mtaani kwenu ukiwaambia umeokoka watu wanashangaa, ameokoka lini? Lakini Kornelio, malaika anatumwa kwa ajili yake ili aanze kumpa maelekezo juu ya kile ambacho Mungu anataka ukifanya. Kuna watu hicho ambacho unapitia ni kwa sababu ya mahusiano yako na Mungu. Kuna maelekezo unatakiwa kupata juu ya hiyo biashara unaofanya. Kuna maelekezo unatakiwa kupata juu ya hayo mahusiano. Kuna maelekezo unatakiwa kupata juu ya hiyo ndoa. Lakini kwa sababu hauna mahusiano na Mungu akiangalia you are not a giver, kuna maelekezo ambayo huwezi kuyapata. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akamtokea akaanza kuzungumza. Naomba nisomee mstari wa 4.
Mstari wa 4. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Umesikia? Kornelio anazungumza na malaika. Malaika anamwambia sala zako na sadaka zako. Kumbe kuna uhusiano kati ya sala na sadaka. Kuna watu mliomba mpaka jasho likatoka, lakini ibada yako ilikuwa haijakamilika. Ilikuwa haina sadaka. Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni. Kumbe kuna sadaka zinaishia chini, sijui zinaishia hapa hapa duniani, hazifiki mbinguni, hazifiki katika kiti cha enzi cha Mungu. Anamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu mbinguni. Kwa hiyo kumbe Kornelio, neno la Mungu linasema alikuwa anawapa sadaka watu, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa hampi mtu, alikuwa anampa Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema sadaka zako zimefika juu mbinguni, aseme zimefika kwa watu. Ila Kornelio alikuwa anawapa watu. Na hiki ndo kitu ambacho kinawatesa sana watu ndani ya kanisa. Anavotoa sadaka anajua anampa mtu, ampi Mungu. Ukiona una mtazamo huo, maana yake hauwezi ukatoa cha thamani, kwa sababu unaona unayempa ni binadamu mwenzako, haumpi Mungu. Neno la Mungu linasema zile sadaka ambazo Kornelio alikuwa anatoa kwa watu zimefika mbinguni. Maana yake kumbe alikuwa anawapa watu, wale watu walikuwa wanapitisha zile sadaka zinaenda juu mbinguni. Ni Mungu alikuwa anazipokea kupitia watu. Ni Mungu alikuwa anazichukua kupitia watu. Japokuwa Kornelio alikuwa anatoa mikononi mwa watu. Na nikafuatilia hao watu ambao Kornelio alikuwa anawapa sadaka walikuwa ni watu maskini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kitu cha kujifunza. Kama unavyoona hivyo malaika akamtokea Kornelio. Kwa nini malaika aache watu wengine wote amtokee Kornelio? Malaika ukitaka kuwaona wana tabia moja. Wanatafuta mtu ambaye ndani yake ana roho ya uchaji, roho ya kumcha Mungu. Wao kwa sababu wana tabia ya kumcha Mungu, wakiona mtu anamcha Mungu wanakuwa attracted na huyo mtu. Wanaanza kutokea. Na wengine kwa sababu mlitengeneza malaika wenu lazima awe na mabawa, wakakutokea ulikuwa hujui. Lazima awe na mabawa meupe, anapaa, anaelea juu, anaelea angani, sasa bibi ndo malaika. Akaja kwa umbo la mtu kashindwa kumtambua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa kati ya sala na sadaka. Kuna watu sala zenu bado hazijapokewa kwa sababu zilikuwa hazijakamilika, zilikuwa bado hazina sadaka. Lakini kuna kitu cha kushangaza, anasema zimekuwa ukumbusho mbele za Bwana. Na nilipokuwa nasoma Biblia zingine za Kiingereza inasema eternal offering, maana yake ni sadaka ambayo inaishi milele. Kumbe unaweza ukatoa sadaka leo, watoto wako wakaja kuona matokeo kupitia sadaka ambayo umeitoa leo. Unaweza ukatoa sadaka leo, vizazi vitano vijavyo vikaja kula matunda ya sadaka uliyoitoa leo. Kuna wengine hizo baraka unazoziona bado sadaka zako hujaanza kula.
Hizo ni sadaka za mama yako, baba yako alitoa sadaka. Walitoa sadaka. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anasimulia story, akasema kuna siku moja akachukuliwa katika maono. Alipochukuliwa katika maono, akaona amepata maono kama yuko mbinguni. Alipopata maono kama yuko mbinguni, akawa anaona ile sehemu anatoa tunzo kwa watu waliofanya vizuri. Na yeye akijiangalia ni mtumishi mkubwa. Kwa hiyo akawa anajua yeye ndo anaenda kuchukua tuzo. Alipofika karibia anataka kuchukua ile tuzo, akatokea bibi mmoja mzee ndo akavishwa ile tuzo. Yule mtumishi akaanza kusema, kwa nini jamani amevishwa huyu badala ya mimi? Huyu mtumishi alikuwa na gas mpaka mbinguni, anaanza kuuliza kwa nini huyu? Alipouliza akaambiwa kuna sadaka huyu alitoa ya maombi na sadaka alitoa kwenye ukoo wake, ndio maana wewe una prosper kwenye utumishi, sio kwa sababu ya nguvu zako. Kuna wengine mama yako alilia kwenye madhabahu akatoa sadaka, ndio maana unafanikiwa. Kuna wengine baba yako alilia kwenye madhabahu akatoa sadaka, ndio maana unafanikiwa. Sio kwa sababu ya nguvu zako, sio kwa sababu ya akili zako. Kuna sadaka ambayo ipo inaishi, inapiga kelele. Yupo ambaye alitoa hiyo sadaka akasema, katika ukoo Mungu muinue tajiri, katika ukoo muinue mtumishi. Na unashangaa utumishi wako unakuwa mwepesi, haujui kwa nini? Kwa sababu yupo mtu mmoja alitoa sadaka na akaomba kwa ajili yako. Kuna kijana mmoja mdogo tu nilikuwa naomba naye. Nilipokuwa naomba naye huyo kijana, Roho Mtakatifu akanifunulia akasema jina lake anaitwa Samuel. Alafu mama yake kabla hajafa alienda madhabahuni akatoa sadaka kubwa. Alipotoa sadaka kubwa akasema namkabidhi kwa Mungu. Na huyo mtoto ni mdogo tu, lakini utumishi wake sio wa kawaida, kwa sababu ya sadaka ambayo mama yake alitoa na agano ambalo Mungu aliingia na mama yake. Ni mdogo tu, miaka 20, 21, lakini so anointed, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ni mama yake alisimama akatoa sadaka kwa ajili ya mtoto wake. Maana yake pia hata upande wa nguvu za giza zipo sadaka ambazo zimekuwa ukumbusho. Kila kizazi ambacho kinakuja lazima kipigwe, kwa sababu kuna sadaka ilitolewa kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine cha kujifunza. Kitu kingine cha kujifunza, sadaka alizokuwa anatoa Kornelio zilimuinulia watu. Zilimuinulia watu. Petro yupo huko ana njaa, roho yake ikazimia akalala. Mungu anaanza kumpa maelekezo ya Kornelio hata ambaye amfahamu. Ujue nguvu ya sadaka. Kwa kumbe unavotoa sadaka kuna watu Mungu anawainua kwa ajili ya kukuombea wakati wewe huwezi kuomba. Kuna watu Mungu anawainua na unaweza usiwajue, unaweza usiwaone, lakini Mungu anawainua hao watu. Utashangaa wakati mwingine umeshindwa kuomba, umeshindwa kufunga, lakini vitu vyako vinaenda kwa sababu wapo watu ambao Mungu amewainua kwa ajili ya kuombea. Mungu akamuinua Petro. Petro akiwa amelala akashangaa ghafla anapata maono, akaona chombo kama nguo kubwa kinateremshwa mpaka ardhi, mpaka nchi. Na hicho chombo ndani yake kilikuwa kina wanyama wote na miguu minne, walio safi na wasio safi, wanyama watambaao na ndege warukao angani. Alafu Mungu alipo mwaminifu ikabidi atumie njaa, kwa sababu Petro alikuwa amelala huko akiwa na njaa, atumie njaa kuzungumza naye ndio ataelewa vizuri. Akatumia chakula. Akamwambia ondoka uchinje ule. Petro akasema hapana, siwezi kula kilicho najisi. Petro sio mara yake kusema hapana, sio mara yake ya kwanza. Petro ana tabia kusema hapana. Yesu anataka aende msalabani, anambia hapana, usiende. Yesu anataka muoshe miguu, anambia hapana. Saizi anapewa maono, anasema hapana. Kwa hiyo ni kawaida ya Petro. Anasema hapana. Anamwambia ondoka uchinje ule. Petro anasema mimi siwezi kula kilicho najisi. Yale maono yakajirudia karibia mara tatu. Mungu kaisha zungumza na Kornelio, lakini kaenda kazungumza na Petro. Nakumbuka kipindi hicho Petro yamkini ndo mtumishi pekee ambaye alikuwepo huo mji unaitwa Yafa peke yake. Na ilikuwa sio rahisi kumpata, lakini kwa sababu Mungu alizungumza naye, Petro alikuwa hana namna. Petro wakati anazinduka kuna yale maono, anatafakari haya maono yanamaanisha nini, kuna watu wawili wakagonga mlango.
Roho Mtakatifu akamwambia, nimewatuma hao watu wasikilize, hakikisha unafuatana nao. Nakumbuka kipindi hicho Petro ni Myahudi na Kornelio alikuwa ni Mroma, haruhusi kuchangamana, wanaitwa Gentiles. Lakini kwa sababu ya sadaka aliyoitoa ikamtoa Petro kwenye kitanda chake huko Yafa amelala, akaondoka akasafiri karibia maili 24 kwenda kumfuata Kornelio. Mtumishi wa Mungu anakuja kufuata, mtumishi wa Mungu mkubwa anakuja kuingia nyumbani anakufuata. Kornelio ametulia tu, amepumzika, anasubiria nani Petro aje. Petro na ubishi wake wote akasema, Mungu amenionya nisipokuja sijui angemtandika. Anasema Mungu amenionya nije huku, lazima nije, sina namna, lazima nije. Kwa kumbe sadaka, kitu ambacho kinafanyika, inakuinulia watu usiowajua, wanasimama kupigana na wewe juu ya maisha yako. Kuna watu unatafuta mtaji kupitia sadaka, watu wanainuliwa, wanakuja kuletea mtaji. Kuna watu unatafuta kazi kupitia sadaka, Mungu anainua watu ambao wanatoka mbali, ambao hata huwajui, wanakuja kuhakikisha unapita kwenye hiyo interview. Hiyo ndo nguvu ya sadaka, manake sadaka inazungumza katika ulimwengu wa roho. Mungu akabana akasema hapa hamna namna, lazima nimbariki Kornelio. Kwa Petro akatoka Yafa akaenda mpaka huo mji Kaisaria aliyokuwepo Kornelio. Na sio kwamba anapenda, ni kwa sababu alipewa maelekezo na Mungu. Kwa hiyo hata watumishi wa Mungu, kama ni mtoaji mzuri wa sadaka, kuna maelekezo ambayo atakuwa anapewa juu ya maisha yako. Unashangaa mtumishi amelala, anaamshwa saa 9 usiku, muombe fulani. Mtumishi anakesha mpaka asubuhi. Anapewa maono juu ya chanzo ambacho unapitia, juu ya changamoto ambayo unapitia, muombee huyu. Kwa hiyo kuna watu huwa tunawaona unaamshwa usiku, muombee huyu, na una namna, Mungu ameshakuonya, utafanyeje? Unaamka unaomba kwa ajili ya huyo mtu. Manake ndo kanuni katika ulimwengu wa roho, namna ambavyo sadaka inafanya kazi kwenye maisha ya watu. Na kitu ambacho adui anakifanya, anawaaminisha watu kuhusiana na kutoa sadaka kwamba sio lazima. Ni kweli sio lazima, lakini kama unafahamu hizi kanuni, kama unapenda kuprosper, ni lazima ujifunze namna ya kumpa Mungu sadaka. Hiyo sadaka hutoi kwa mwanadamu. Kumbuka Kornelio alikuwa anawapa watu, lakini sadaka ilikuwa inapokelewa mbele za uso wa Mungu na ikawa ukumbusho katika maisha yake. Kwa hiyo mtazamo ambao unatakiwa uwe nao, unavotoa sadaka haumpi mtu, ila unampa Mungu ile sadaka. Hiyo itakusaidia sana. Maana ukiona unampa mtu, ukiona ambadilisha suti utasema sasa yule hata yule anakula sadaka zangu yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza sana kuhusiana na sadaka. Na wakati naomba kuhusiana na hili somo, kuna watu wapo katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao mmemtolea sana Mungu. Mungu leo anataka azipokee sadaka zenu ziwe ukumbusho mbele ya uso wake. Na kuna declaration ambazo nitatamka kwenye maisha yako. Kuna watu mmetoa sana, mmetoa sana na hamjaiona matokeo, lakini after today, sawa sana ile encounter ambayo Kornelio alikutana na malaika na akajazwa na Roho Mtakatifu. Kuna watu leo wanaenda kukutana na encounter. Kuna watu wanaenda kukutana na encounter. Kuna wengine kundi la pili, Mungu anawatrain, anawafundisha, kwa sababu kule anakokupeleka ni nafasi kubwa, unatakiwa lazima ujifunze hizi kanuni katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka chochote ambacho nakisikia ukifundisha, sikifundishi kwa mapenzi yangu. Roho Mtakatifu mpaka anifunulie na aniongoze kufundisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu cha kujifunza. Kornelio ni mtu ambaye amekulia kwenye maisha ya Kiroma na alikuwa yuko chini ya miungu ya Waroma, miungu ya sayari. Kuna miungu mingi sana ya Waroma, miungu ya sayari. Kuna Venus, kuna Mars, kuna Jupiter, miungu ya Waroma. Lakini kitu ambacho kilimfanya Kornelio atoke kwenye ile miliki ya chini ya miungu ni sadaka alizokuwa anazitoa mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtumishi umejiuliza Petro baada ya kumwombea pale Kornelio aliondoka na sadaka shilingi ngapi? Kwa hiyo tutaenda kuomba. Kuna watu mmelipa gharama sana, mmetoa sadaka sana, hamjaiona matokeo, lakini baada ya maombi ya leo kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika maisha yako. Amesikia kilio chako. Amesikia kilio chako. Kuna watu hamjaiona maono, lakini leo wakati naomba mtaona maono clear. Malaika atazungumza na wewe, atakupa maelekezo nini ambacho unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko vizuri wapendwa? Mbona mmechoka? Nasema mtumishi, Mbona wapendwa kama sioni mna furaha wapendwa? Sadaka. Unasema neno ni upanga. Ni upanga ulao, sio? Nakata kote kuili hadi kwangu. Inawezekana Mungu kuna kitu na mimi anashughulika na mimi. Huwezi kujua ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa unafundisha neno la Mungu kumbe linakutandika na wewe. Linatandika kote kote. Neno la Mungu linakata kote kuili. Anayefundisha na wanaopokea. Kama umeamua kufundisha injili ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Linakuwa linauma kote kote. Lakini ukiona linakupa tafakari kubwa, ukiona linakupa maswali makubwa, maana kuna sehemu ambapo Mungu anakupeleka. Kuna sehemu ambapo Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna watu ambao nguvu za giza walikuwa kuna sadaka ambazo zimekuwa zikitesa vizazi vya nyumbani kwenu. Kupitia hiyo sadaka ya kipindi cha pili ambayo umeishika, kila miungu ambayo ipo juu yako leo lazima iende kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Leo lazima iende kuachia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu watumishi wa Mungu, praise team.
Unipae afya mifupani mwangu, ninakuamini, ninakuamini, nimekujua na nimekuona, ninakuamini, ninakuamini, unipae afya mifupani mwangu,
Azapata ya pato pata. Kipatoskopokoto brekete. Rikishikiti braka sokoto brekete beka sakata brekete begido. Rama mama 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 mama. Ibebeshe neno kubwa hiyo sadaka. Ibebeshe neno kubwa hiyo sadaka. Ni sadaka ukumbusho mbele za uso wa Bwana. Raga zege yege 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 dobra nabadia basoto ya raba soko dogo bragadia.
ninakuamini,
Ibebeshe neno kubwa. Ibebeshe neno kubwa. Ibebeshe neno kubwa. Oya makata bradia pasoto bragade.
nimekujua na nimekuona, ninakuamini, ninakuamini, unipae afya mifupani mwangu, ninakuamini,
Rama zoko rogozo godoa. Shala lola lalia maba. Mama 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 swata bra.
Kashata praka sopa sopa so.
ninakuamini, nimekujua na nimekuona, ninakuamini,
Rapa yana maso praka do praka do praka to. Rapa pa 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 pa. Rapa zo praka ta praka toko toko to. Rabastato praka ta praka to. Rapa pa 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 pa. Rapa zo prasto praka ta praka ta praka to.
unipae
Rapa pa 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 pa.
mifupani mwangu, mifupani mwangu, ninakuamini Yesu, ninakuamini, nimekujua
Ego praka zopa kato prokoto prokoto. Rapa shopra kata praka ta praka ta praka to. Rapa pa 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 pa. Lego zopa stoto prokoto prokoto.
na nimekuona, na nimekuona, ninakuamini, yeah, ninakuamini, unipae
Leba zoka taka toko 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 to. Rapa shokoto prakata prakato. Rapa pa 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 pa. Ego pata kato prakata prakato prakato. Rapa zakata kato koto. Reko shokoto shokoto shokoto.
yawe, unipae afya maishani mwangu, yeah.
Rapa pa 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 pa. Eko proko stop prakata prakata prakato. Eko do praka shopa pa pa pa. Eka sopro koto prakata prakato.
Ninakuamini, nimekujua,
Repa pa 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 pa. Eko do prakata prakato. Eko sokoto shokoto shokoto. Eka sopa pa pa pa.
ninakuamini, e Baba, e Baba, e Baba, ninakuamini, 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 umenipa kukufahamu wewe Yesu, ninakuamini, kuamini, kuamini, hey.
Leko do prakata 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 prakato. Eko sopa kata prakato. Eka soko shakata prakata prakato. Eko soko koto kotoko. Rapa stop prakato. Eka da pa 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 pa. Eko preke stop prekata prakata prakato. Eka soko shokoto shokoto. Eka sopa kata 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 koto. Eko do prekete toko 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 to. Rapa shopa. Eko paya kadogodia. Eko paya kata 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 begete. Eko soko toko shoko toko shoko to. Rapa yagada.
Watumishi wa Mungu, naomba hapa mbele mkae hapa mbele. Kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Endelea kukaa katika uwepo. Ninasikia watumishi wamelipa gharama. Kuna majina nimepewa, nasikia watumishi wamelipa gharama, gharama, gharama.
Ninakuamini. Fulfill me your power.
Yes, naomba mkae hapa watumishi.
Fulfill me your power, Lord Jesus.
Abashata rabasikrado. Tutavoingia kuabudu hii nyimbo ya tatu, kuna watu watashindwa kumalizia.
Yeah. Yeah.
Manda rabasikrado bregede. Maya darabasibra nabasotoko. Ropo popo tokoto.
Fill me up, Lord.
Kama hujapata nafasi simama tu, simama tu.
Fill me up, Lord.
Yes.
Fill me up, Lord.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Fill me up, Lord.
Hey, ninasikia kuna watu wamelipa gharama sana hapa.
Fill me up, Lord.
Yes, nasikia kuna watu wamelipa gharama sadaka. Kuna watu wamelipa gharama sadaka.
Fill me up, Lord.
Yirabasia brakato bakata bakataya.
Fulfill me your power, Lord Jesus.
Nasikia kuna watu wamelipa gharama. Roho Mtakatifu anza kupita kuanzia kule mwanzo.
Yes, fulfill me your power.
Yes, kuanzia huko mwanzo, kuanzia huko mwanzo.
Yes, fulfill me your power.
Hii ya shora, hii ya shora. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu kama Kornelio, kama Kornelio.
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Wengine wanakutana na encounter angel. Pato pate pa tipa pa pa tekete pekete.
Free me your power. Free me your power.
Yes, yes, Holy Spirit is moving now.
Yeah, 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 yeah.
Holy Spirit is moving now. Holy Spirit is moving now.
Fulfill me your power.
Holy Spirit is moving now. It's moving now. It's moving now.
Fill me up, Lord.
It's moving now. It's moving now. It's moving now. Yes, it's moving now.
Fill me up, Lord.
It's moving now. Nasikia Daniel.
Fill me up.
Nasikia Daniel. Ya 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 ya. Ay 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 masoto brede.
Fill me up, Lord.
Nasikia Daniel, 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 Daniel.
Fill me up, Lord.
Ya Tora.
Fill me up.
Elelelelele basata Tora. Ibasata yala.
Yeah.
Ya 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 ya. Tola die.
Yeah.
Riba baba ya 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 ta.
Fulfill me your power, Lord Jesus.
Nasikia Godfrey, Godfrey, Godfrey. Musa ria batu bradia bata.
Fulfill me your power, Lord Jesus.
Romo Sokoro. Nasikia Jonathan, Jonathan, Jonathan. Isolia sia lose rema dayaba.
Yeah.
Romo mama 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 mama.
Fill me up
Nasikia Severina, Severina. Usatia pato brate pasokotoya.
till I
Holy Ghost, move now. Yes, move now.
wanna know.
Move now.
Epanakabaya gadigado, legapa ya sopra dida stoda, legadagadigidogo begediga bagado, rapaya kadabo, legostopa tita koto, legestosha shosho, yekapaya kaya, yekapaya kaya, lekapaya kaya, lekapaya kaya, likopaya kaya, yekobokoya bakaya, yekapaya kopaya, yekopia kapayako, yekopaya kadapragado, yekodo pegedigado, lekodo pregedogodogodo, lekodosta praya, yepaya kato pegede, leko pregedege dogodogodogodo, rekashobadaya, yepalagabaya baba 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 baba, leko soprakato, lekodo pegedigadagadogodogodo, rekastota pratagadi, leko pegedigayo, yepaya nama no mano mano, leko sokotoko sokoto, leko sokotoko sokoto, yepalada bagadogobi, leko panamanso, leko dogodogodogodogodogodo, rekosopaya, ekoshotokolede, lekodo pregedege pegede, rapaya mantobo, lebegedogodigado, rekodogodegedogodo, rapastoprigidia, lekodo prekeshopregedo, lekodo pigadigadigado, resoda gadabaya, legadoso yadigia, yekosho prigadigado, rekabagado, rekostoda bagadigidi, rekostodo godogodogodo, rekashapaya, epaya bobo bobo bobo, lebo bobo bobo bobo, lebo koprogodo, lego progodogodo, rekosopaya, legodobaya kebegede, lekobegedege bogodo, repasopaya, ikadabagadegedegedegedgodogodo, rekosokotakadogodia, repasobagadagabagado, yepesopakadogodia, rekosokoto.
I wanna over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up, fill me up, Lord. Yes, fill me up, Lord. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. Yeah. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I just wanna run over. Yeah. Fill me up. Fill me up, Lord Jesus. Fill me up, Lord Jesus. Fill me up till I overflow. Oh, I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over, over, Lord. Fill me up, Lord.
Repakabagadogodogodo, epasakadabaya, lebastota paya digiri, legodopina makado, egedegedegedogodogodogodo, rokostopragadia, repashapa papa, yebokopra kadapima, regodostata pragado, legodostata, legadopregadia, ebagadabayagabo, ebagadabayabobo, epasopia, lebasopraya.
Fill me up, yes, till I overflow. I run over. Fill me up, Lord Jesus.